Huyu Caro mwingine ambaye anatusiwa kwa niaba ya Carol Kim. So wote
Nĩkĩ Njeri? Ni kam.
Na hiyo imeleta a very bad image on my side. Because now everyone think niliwahi mtukana.
Ambazo aliweza kumwaga chai kweli. Na ukiwasikiliza wote ambao walikuwa wanaongea, umuulize mtu uko na bwana, uko na bibi, wote watakwambia sina. Mambo ya upuzi, upuzi sana. Kibogoyo anatusi mtu juu yeye ako na meno na yeye hana. Sasa hivi uko kibogoyo, huna. You don't have any say. Hata yeye hana say, kwa nini wewe uko single? Vita. Yaani wanakuja pale wakiwa wamejijaza na misuli mingi sana, sauti kubwa, sauti nzito, wakiwa na mambo mengi kwa kichwani zao. Hawana akili. Hawana akili hata. E bwana, baada ya mvutano mkubwa kwa muda, Caro ambaye ni bibi yake wa pili wa Karangu Muraya aliweza kuamua siku ya jana kuweza kuingia TikTok live, na pale nakuambia mambo haikuenda jinsi ambavyo watu walikuwa wametarajia, kwa kuwa kwanza walikuwa wameunganishwa. Kuna huyu Caro mwingine ambaye anatusiwa kwa niaba ya Carol Kim, so wote waliweza kupatanishwa na ikawekwa wazi hakuna mtu ambaye anafaa kupokea matusi kwa kuwa hiyo ni mambo tu ya ndoa. Na Caro hakuweza kukaa kwa ile TikTok live, aliweza kukaa kwa muda wa takriban dakika 15 ambazo aliweza kumwaga chai kweli. Alafu kuna nduru za hapa kule zinasema kuwa simu yake iliweza kuzima. Jamani, sasa simu yake kuzima, si ndio maana wale watu ambao walikuwa wanatetea Trizah Njeri ndio waliweza kukuja kuingilia kati na kuanza kuleta vurugu wakisema, oh, huyu hata anafaa sijui atoke hapa aende sijui wapi, anafaa kuchomwa, anafaa sijui kufanyiwa nini. Yaani vituko zilikuwa nyingi sana. But we heard and we were part of that particular whole discussion, na tukaweza kusikiza side zote mbili, na kwa hakika mi naweza kuambia the two wives, that is Trizah the first wife and Carol Kim the second wife, wote hawana makosa. Hata Karangu hana makosa. Wale watu ambao wako na makosa sana ni hawa the third party ambao wanajifanya siku zote wanajua mambo ya ndoa sana. Hiyo lazima tuambiane ukweli. Si kila siku hapa unashinda tukigombana kitu hakuna. Lazima tuambiane ukweli. Kwa kuwa angalia hivi hapa, mwache pupa, mwache kuwatakia wengine mabaya. Kwa nini mnakataa hii familia iweze kuketi pamoja, waweze kuangalia mambo mbili tatu hivi, jinsi ya kulea watoto wao vizuri bila hizi vurugu mtandaoni? Mbona wakati hii argument wakati inaingilia, watu wanakimbia kwa wasipatane. Sasa mimi nataka kuwauliza swali simple sana. Karangu wakipatana na Trizah na wakipatana na Caro, hatukuwa jamani, si tumekuja kuwajulia hapa kwenye mtandao wa kijamii. Sasa hii tunataka kujishughulisha na shughuli za kwao. Kwa nini? Si ati juu mlimchangia sijui milioni 1 Trizah mkampatia, sasa muwe mnampatia zile bad decisions in her life. It is not okay. That is not right. Tusidanganyane. Jamani, mi naweza sema hivi, watu wamekuwa wakimislead Trizah the first wife. Wanamwambia kuja utembee Marekani ufanye hivi. Na wale watu ambao wanamuadvise ni watu ambao walitoroka ndoa zao. Yaani hawataki hii ndoa mazuri. Alafu mimi niko na swali by the way. Nataka kujiuliza. Nasikia kuna watu fulani wa fulani wanashinda hapa wakitetea watoto. Kwa huu muda wote wamekuwa, mimi niko hapa juu ya watoto, watoto, watoto. Wachana na watu bana. Watoto, mnajua watoto wako wapi? Kwa huu muda wote ambao Trizah amekuwa kwa esi wawili. Wamekuwa wakikaa pale, wanakula raha, wanaenjoy mambo zao zote. But ile kitu nyinyi hamuko mnajua hii wakati wote, mnashinda hapa mkisema sisi tuko hapa juu ya watoto. Watoto wako na Karangu, wako kwa huyo bibi number 2. Huko ndiko watoto wako. So hata mkileta hizi vita kwa mtandao mkisema Caro kama Caro ni mbaya, hangekubali watoto wao wa kwanza wa huyo bibi wa kwanza waende kwake. Lakini wako pale anawatunza tu. Anasema hakuna mambo, nyinyi endeleeni kunitusi, niko hapa na watoto wa Trizah na watreat vizuri, hawajalala njaa. Na nyinyi pale kwenye mtandao matusi tu mnafululiza. It is not fair. Sio fair. You know, both three of those particular personnel, hawa watu watatu, Caro, Trizah na Karangu, they are all right. Wote wako poa. I'm not judging them. I don't. But 6 months down the line, hii upuzi yote itakuwa imesahaulika. Na mimi nitakuja hapa kuwakumbusha. Mnakumbuka ile time mlikuwa mnatetea nani, mnamwambia kwani hiyo nini ilienda wapi? Because here is the thing, Trizah anachochwa na watu, Caro aweze sijui kuachana na Karangu. Same thing happened to her. Sijui kama atakuwa akiagree na wao. Tukiondokea hilo, nataka kuwapeleka jinsi ambavyo mambo yalikuwa jana. So niliweza kuona mafans, hao nawaita mafans. Ndio si watu wa karibu, si watu wa familia. Kuna wale mafans ambao wanamtetea sana Trizah. Wanasema kwa nini Caro hakukuja pale ona sijui kujitetea kufanya nini. Wakasema sijui Lady Jacqueline alikuwa amelipwa. Na kama hujawatch all that particular conversation ambayo ilifanyika jana, kimbia pale Eve Media Kenya News. Hapo utapata ile video ya jana, nimeipost yote. Utaweza kuipata hapo. Ukitaka kujua ni nini kili happen jana TikTok, kimbieni pale Eve Media Kenya News. Kwa hiyo channel, hapo nimewawekea. Mambo yote ni YouTube live. Huwa hatukati pahali hata kasehemu hata kamoja. Tunawawekea yote jinsi ambavyo iko. Na kama wewe ni mtu wa job unataka kusikiliza ile reaction ambayo iliweza kufanyika kwa urahisi, sikiza hapa, mimi nitakuelezea kwa ufupi. Nitaweza ule mtu ambaye alikuwa anatetea the side hii ingine ya kina Trizah, walikuwa Githaiga, huyo mwingine wa pili anaitangwa Peter Kioi, kulikuanga na ule madamu wa USA, sijui anaitangwa nani, ule wa kuuza dildo, hiyo jina yake huanga inani, anaitwa Sue Gachambi. Au walikuwa side ya Trizah wana support na walikuwa wanapiga vita sana, yani walikuwa na engage mavita maboxing huko, wanasema they don't agree with anything that Caro was saying, ati simu yake haina moto. Hata mimi naweza kosa ku agree na wao, lakini Caro ulifanya vizuri kuwapatia dakika kidogo tu za wao kuendelea kuongelea history. Ni za maana sana because inaonyeshana uko na nguvu, huogopi. Na ulikuja ukapatia na side ya. Sasa hiyo ingine hukuja kuwapatia ni vizuri sana, hata usikuja kuiongelea. Mimi sitaki hata kama wakuje tena kwa mtandao kuiongelea, because wacha mambo ya familia ikae private. Si lazima ukuje hapa. Alafu unajua hata ukikuja wapatie the side of your story, haiwasaidii na haitakusaidia. Wataongea, watachoka, wataingia kwa story ya Chebukati, wataimaliza, wataingia kwa story nyingine. So there is no need. Najua alikubash sana jana wakisema huyu Lady ni muoga, aliiba bibi, sijui alifanya hivi. Jamani. Na ukiwasikiliza wote ambao walikuwa wanaongea, umuulize mtu, uko na bwana, uko na bibi, Wote watakwambia sina. That is a funny thing. That you are judging someone who is trying that particular marriage thing where you failed. Wewe hukuweza, lakini wewe uko unamjudge because ako hapo anang'ang'ana. Mambo ya upuzi, upuzi sana. Kibogoyo anatusi mtu juu yeye ako na meno na yeye hana. Do you get it? Wewe ni kibogoyo unatusi mtu ambaye ako na meno. Kumbuka hata yeye kuna siku ulikuwa nayo, lakini ulikula switi, ulikula vitu ambazo ziliharibu meno yako. Ndio maana sasa hivi uko kibogoyo, huna. Let us respect each and every one person. Kama ana struggle na marriage ya kwake ni yake, wacha struggle. You don't have any say. Hata yeye hana say kwa nini wewe uko single. You know? Mi naona pale mnawachamba sana, wakawambia jamani, ondokea hapo. Wacha niwaambie hivi, kuna wanadada sana wengi naona wakimpiga Carol sana vita, yaani wanakuja pale wakiwa wamejijaza na misuli mingi sana na sauti kubwa, sauti nzito, wakiwa na mambo mengi kwa kichwani zao, hawana akili. Hawana akili hata kamwe kabisa, because acheni niwaambie hivi, this particular whole marriage thing, it is not easy. Everyone keep on trying and trying, but ladies, mi nawahurumia sana. Naona mkimjudge Carol sana, mkiambia sijui wewe ulifanya hivi. Chenye nyinyi hamjui, mabwana zenu huko nje wana cheat vibaya sana. Hata anaweza kuletea kaswende kwa nyumba, eh? Lakini wewe juu hujai jua bwanako huanga ana cheat, sasa unaenda kujudge mtu ambaye ameweka relationship ya kwake nje wazi. Endelea kumpiga vita, endelea tu. Kuna ile time utajua bwanako ana cheat, sijui utareact aje, sijui. Alafu niwaambie hivi, unaona hii nchi tunaishi, kila mtu ako na bwana, kila mtu ako na ule mtu anaita bwana. Maybe you are sharing, maybe you are not sharing, but majority of you are sharing husbands out here and you are judging. Wewe ni side chick na hujai jua, you know, machungu tu pale. In fact, kuna hii kamati ambayo iko TikTok, sijui nimerealize of late. Kuna hawa mama wako between the age of 30 to 50 wamejaa TikTok saa hii, ndio wanapatiana advice. And sorry to say, majority of them are single mothers, are divorced people. Majority of them wako from 30 to 40. Sorry to say, it's not 50 years, si yuko, because someone who is 40 to 50 anaweza kupatia advice ambayo inafaa, lakini kuna hawa the 30s ambao wanajiita nguvu mpya, wako na machungu chungu mzima, wana advice wasichana vibaya sana, alafu wengi wao ni Wakikuyu. Sorry to say that. Wako na haka ka tendency of canceling each other. Wakiona na huyu mtu hatufurahii, hatufurahii success ya kwake, wanamuendea, wanachocha, wanachocha, na ni wengi sana by the way. Wanachocha jinsi ambavyo watacancel mtu fulani na matusi chungu mzima, ambayo mimi siku zote sioni shida ya matusi, lakini tusiana tu ukichoka, kwani iko nini? Mi nasemanga wakati unaingia social media na uko tayari, jua tu uko tayari kupigana vita and you are ready kuambiwa chochote.
Unaweza ambiwa wewe sijui ni mnajisi, unaweza ambiwa uko na HIV, unaweza tusiwa matusi aina yoyote. Kuanga ready, especially pale TikTok. And I keep on repeating, if there is an app that is so toxic, is that particular app that is called TikTok. And sorry to say, wanga haisaidii. Hakuna pesa huanga inawaletea watu because umetrend, and it is so easy to trend, but it is one of the most and the worst toxic app ever. I have seen that TikTok wameanza kuregulate jinsi ambavyo watakuwa wakitumia AI kutoa video mingi sana. Like for example, last month waliweza kutoa video 150,000 videos from Kenya. Ziliweza kung'olewa TikTok through AI. Watu wangu, mambo ni mengi. Wadau, leo sina story nyingi sana za kuwapatia. But najua inaorganiziwa sijui Trizah na Caro waweze kumeet live on TikTok. But naweza waambia hii mambo yote inafanywa ni content tu inatafutwa, ni pesa tu inatafutwa. Si mtu asikwambie ati moderators wa TikTok ati wako hapo juu ni biashara. Hiyo moshene ndio huanga inawalipa. Na usione ati they are so personal, usione hivyo. At the end of the day, Githaiga, huyo Lady Jacqueline, huyo Sugar Shambia anatafuta macustomers wa dildo, kuna wanaitanga Githaiga wa chai, kuna Peter Kioi. Hao watu wote wako hapo kutafuta pesa, si ati wako hapo juu ya kupatiana solution. Mtu asiwahi kudanganya. And the worst thing that tunashinda hapa tukidanganyana for the longest time, ati mimi siko hapa juu ya pesa. Hata huyo Esi wanasema si sahi ako studio anatoa ngoma, anatoa mziki itrend na hii wave ya Karangu na hii wave ya Trizah na Caro. So Esi Wawili is taking the advantage, is making money through that. Hakuna mtu alikuja hii dunia kusaidiana bana, msiwahi danganyana. Si hata nyinyi mlisikia USAID ilikuwa inatumika kufund mifuko ya watu tu, eh? Yaani inaonekana kaa tunasaidia mtu fulani, lakini kila kitu tunasaidika kutoka kwa hiyo kavurugu ni sisi tu pekee tunajua. Si mnajua hivyo? The same thing is happening right here in TikTok. Hizi controversy stories ambazo huanga tunaziona zimeletwa hapo kutengeneza pesa. Because everyone, na mtu asikudanganya, mimi niko hapa kukusaidia. Kama ni kusaidia, mbona wakati uko na mental issues unaendanga kulipishwa kuona huyo therapist? Mbona uko hapo? Si kama anakusaidia sana, si akupatie hiyo nini free of charge? Mbona analipisha? Wewe. Watu wako huku nje kutengeneza pesa, mula. Ndio maana hii story haikuji kuisha leo. Drama ni mingi na drama haziwezi maliziwa ati hapa. Zitaendelea, and the end of the day hii story kuna wakati itafika. Unajua hata ukikula miwa utafune tafuna, inafikanga mahali unasikia hiyo utamu imeisha. So hii udaku tutaikulia ifike mahali watu wote wachoke, wasema kwani hii hakuna story ingine juu hii tumeisikiza sana. Like for example last, wacha na hii Sunday iliyopita, unaona ile Sunday nyingine, hiyo chai ya Karangu ilikuwa moto sana. On Monday last week hii chai ilikuwa moto zaidi ya sana, watu walikuwa wanaienjoy. Angalia saa hii watu wameanza kuboeka nayo, wanasema hiyo ni upuzi, watakuja warudiane na hii mambo yote itakuwa tu fitina. Mimi najua ile 1 million ambayo ilikuwa imetengenezwa saa hii najua imebakia kitu hapo 750 na inaendelea kuisha. Hiyo ndo itakuja itaisha, because Trizah sijui anapelekwa studio, sijui wameshagundua, sijui anakuanga muibi. Si wamejua anakuanga muibi, anaibiaga watu, ni muibaji. All of a sudden. So Lazima apeleke ukashoot, asijue afanye nini, aanze kutap tap. In fact, niliona live yake ya jana ya TikTok ilikuwa na watu 600. So watu wameanza kupungua from 13,000, wameanza hivi kuteremka. Umeona she has nothing new to offer. Watu wanakuanga hapo because someone has something new to offer, na ni kama hiyo kawave imeanza kwenda ikiishaisha. So by the time tunamaliza hii mwezi wa Februari tuingia March, watu watakuwa wameanza kuchoka na hiyo story, wameingia kwa story nyingine. We gojea tu, si tuko hapa, si tuko area jamani. Lakini hawa Korino wametuonyesha mambo. Hey, Wakorino. Anyway, ladies and gentlemen, jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yani EVE Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu wa pass, kesho pia ni siku, tuonane. Bye bye. Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia EVE Media Kenya ishafanyika. Every day different story.